Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee na kujadili taarifa ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2022 na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2023-2024. Pamoja na hotuba hii nawasilisha vitabu vya hali ya taarifa ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2022, mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2023-2024, na taarifa zilizopo katika vitabu hivi ndiyo msingi wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2023-2024 nitakayoiwakilisha katika bunge lako tukufu leo alasiri. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda nitumie fursa hii kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kukutana tena kwa mara nyingine katika bunge hili baada ya majadiliano ya bajeti za mafungu mbalimbali. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee nitoe pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake thabiti aliouonesha tangu alipoingia madarakani. Kupitia uongozi wake tumeshuhudia maendeleo makubwa katika sekta mbalimbali ikijumuisha sekta za uzalishaji, huduma za jamii na miundombinu wezeshi. Aidha, Mheshimiwa Rais amefanikiwa kuimarisha hali ya kisiasa hapa nchini na mahusiano ya kimataifa. Hakika nchi yetu imebarikiwa kuwa na rais mwenye maono makubwa katika kuboresha ustawi na maendeleo ya nchi pamoja na watu wake. Hakika mama hana baya. Mheshimiwa Spika, napenda pia kuwapongeza waheshimiwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wao mahiri na jitihada zao katika kuhakikisha wanamsaidia Mheshimiwa Rais na taifa letu kupata maendeleo endelevu. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania na muhimili mzima wa utoaji wa haki kwa kazi nzuri wanayofanya. Aidha, nipongeze vyombo vya ulinzi na usalama vinavyoongozwa na Mkuu wa Majeshi kwa kuendelea kusimamia ulinzi na usalama wa nchi yetu uliowezesha shughuli za maendeleo kuweza kufanyika kwa amani, usalama na utulivu. Na Mheshimiwa Spika, naomba pia nikupongeze wewe binafsi na Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Naibu Spika, pamoja na wenyeviti wa Bunge Mheshimiwa Najma Giga, Mheshimiwa Silo Baran na Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile kwa kuliongoza bunge letu tukufu kwa weledi mkubwa. Napenda kuishukuru kamati ya Bunge ya bajeti ikiongozwa na Mheshimiwa Daniel Silo Baran na makamu mwenyekiti wake Mheshimiwa Omar Kigua kwa ushauri mahiri ambao wamekuwa wakitoa katika kutengeneza taarifa hii. Mheshimiwa Spika, ninamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuniamini katika nafasi ya Waziri wa Fedha na Mipango. Ninamwahidi kuwa nitaendelea kutekeleza wajibu wangu na kufanya kazi kwa uaminifu, ufanisi na weledi mkubwa ili kutimiza matarajio yake aliyonayo kwa wananchi katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kuhusu mwenendo wa uchumi kwa mwaka 2022, Mheshimiwa Spika, taarifa ya shirika la fedha la IMF Aprili 2023 linaonyesha kuwa kasi ya ukuaji wa uchumi duniani itapungua kutoka asilimia 6.3 kwa mwaka 2021 hadi asilimia 3.4 kwa mwaka 2022. Upungufu huo unatokana na sababu mbalimbali ikiwemo kasi ndogo ya ukuaji wa uchumi kutokana na madhara ya Uviko 19, vita vya Ukraine na sera za kupunguza ukwasi katika uchumi za Ulaya ili kukabiliana na mfumuko wa bei. Kwa upande wa Afrika na kikanda, ukuaji wa uchumi wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ulipungua na kufikia wastani wa asilimia 3.9 kwa mwaka 2022 ikilinganishwa na asilimia 4.8 kwa mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, naomba taarifa yangu yote iingie kwenye taarifa rasmi za Bunge. Kwa upande wa pato la taifa mwaka 2022, thamani halisi ya pato la taifa na bei kwa bei za mwaka 2015 ilifikia shilingi trilioni 141.9 ikilinganishwa na shilingi trilioni 135 kwa mwaka 2021. Aidha, kiwango Halisi cha ukuaji wa pato la taifa ni asilimia 4.7 kwa mwaka 2022 ikilinganishwa na asilimia 4.9 kwa mwaka 2021. Kiwango hicho cha ukuaji kilitokana na mikakati iliyochukuliwa na serikali katika kukabiliana na athari za vita nchini Ukraine, uwekezaji wa kimkakati katika miundombinu ya nishati, maji, afya, elimu, barabara, reli pamoja na viwanja vya ndege, kuongezeka kwa uzalishaji wa madini, kuongezeka kwa mikopo kwa sekta binafsi na shughuli zingine ambazo zimechochewa kutokana na kuongezeka kwa ukuaji wa sekta hizo. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2022 pato ghafi la taifa kwa bei za mwaka husika lilikuwa shilingi trilioni 170.3 sawa na dola za Kimarekani bilioni 77.6 ikilinganishwa na shilingi trilioni 156.4 kwa mwaka 2021 sawa na dola za Kimarekani bilioni 69.94. Kwa upande wa mfumuko wa bei, Mheshimiwa Spika, mfumuko wa bei nchini umeendelea kuwa ndani ya lengo la wigo wa kuwa chini ya asilimia 5 mwaka 2022. Mfumuko wa bei ulifikia wastani wa asilimia 4.3 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 3.7 kwa mwaka 2021. Aidha, mfumuko wa bei hadi mwezi Mei 2023 umebakia kama ilivyokuwa katika kipindi hicho hicho mwaka 2022 ikiwa ni wastani wa asilimia 4.0. Hali hii imesababisha kuongezeka kwa uzalishaji na usambazaji wa bidhaa na huduma na kuongezeka kwa upatikanaji wa mazao ya chakula katika baadhi ya maeneo nchini na nchi jirani, ambako kulisababisha na upatikanaji wa mvua katika maeneo yanayotegemea mvua. Kwa upande wa ujazo wa fedha, serikali imeendelea kutekeleza sera ya fedha inayolenga kupunguza kasi ya kuongezeka kwa ukwasi kwenye uchumi ili kukabiliana na hatari ya kuongezeka kwa mfumuko wa bei linalotokana na mtikisiko wa kiuchumi duniani bila kuathiri kasi ya ukuaji wa shughuli za kiuchumi. Kutokana na utekelezaji wa sera hiyo, ukuaji wa ujazo wa fedha ulikuwa ndani ya malengo katika kipindi kilichoishia Aprili 2023, ambapo ujazo wa fedha kwa tafasiri pana, yani M3, uliongezeka kwa asilimia 17.2 na kufikia shilingi bilioni 39961.5 kutoka shilingi bilioni 1034,087.8 mwezi Aprili 2022. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa viwango vya riba na mikopo za benki za biashara kwa sekta kwa mwaka 2023 vimeendelea kupungua na kufikia wastani wa asilimia 15.91 kwa mwezi Aprili 23 ikilinganishwa na asilimia 16.31 kwa mwaka 2022. Kwa upande wa fedha za nje, kipindi cha Julai 22 hadi Aprili 2023, urali wa malipo yote ya nje ulikuwa na nakisi ya dola za Marekani milioni 4414.2 ikilinganishwa na nakisi ya dola za Marekani milioni 2516.1 kwa kipindi kama hicho. Hii ilichangiwa na kuongezeka kwa gharama za uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi kutokana na athari hasi za kuvurugika kwa mnyororo wa uzalishaji na ugavi wa bidhaa ikilinganishwa na ongezeko la mauzo ya bidhaa na huduma nje ya nchi. Urali wa biashara na bidhaa ulikuwa na nakisi ya dola za Kimarekani milioni 6,065.06 kwa kipindi cha mwezi Julai 22 hadi Aprili 2023 ikilinganishwa na nakisi ya dola za Marekani milioni 3,556.8 kwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2022. Pia urali huu, Mheshimiwa Spika, umechangiwa na utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimaendeleo ambayo tunaitekeleza ikiwemo bwawa la Mwalimu Nyerere pamoja na ujenzi wa reli ya kisasa yani SGR, ambao material nyingi tunazozitumia tunaziagiza kutoka nje. Mheshimiwa Spika, urali wa biashara ya huduma ulikuwa na ziada ya dola za Marekani milioni 2,198.7 kwa kipindi cha mwezi Julai 2022 hadi Aprili 2023 ikilinganishwa na ziada ya dola za Marekani milioni 1,585.1 kwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2022. Kwa upande wa akiba ya fedha za kigeni, Mheshimiwa Spika, akiba ya fedha za kigeni imeendelea kuwa ya kuridhisha kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje hadi kufikia Aprili 2023. Akiba ya fedha za kigeni ilikuwa dola za Kimarekani bilioni 4.88 ambayo inatosheleza uagizaji wa huduma kutoka nje kwa kipindi takriban miezi 4.4. Mahitaji ya nchi kisheria ni kuwa na kiasi cha fedha za kigeni kinachotosheleza uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi kwa muda usiopungua miezi 4.
Kwa upande wa mwenendo wa shilingi, thamani ya shilingi ya Tanzania dhidi ya sarafu ya nchi washirika wakuu wa kibiashara imeendelea kuwa tulivu licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali za kiuchumi duniani, hususan ongezeko la bei za bidhaa. Hali hiyo inatokana na utulivu wa mfumuko wa bei nchini ukilinganishwa na nchi washirika wetu wa biashara na utekelezaji wa sera thabiti za fedha na kibajeti na uwepo wa chakula cha kutosha hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa deni la taifa, hadi kufikia Aprili 2023 deni la serikali lilikuwa shilingi bilioni 79,100.19, sawa na ongezeko la asilimia 13 ikilinganishwa na shilingi bilioni 69,440.01 kwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2022. Kiasi cha deni la nje ni shilingi bilioni 51,162.60 na deni la ndani ni shilingi bilioni 27,937.59. Ongezeko la deni limetokana na kuwepo kwa fedha za mikopo kwa ajili ya kugharamia kupokelewa kwa fedha za mikopo kugharamia miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya barabara, reli, viwanja vya ndege, umeme, elimu na afya. Aidha, tathmini ya utulivu uhimilivu wa deni la serikali uliofanyika Disemba 2022 umeonyesha kuwa deni ni himilivu na viashiria vya deni viko ndani ya viwango vinavyokubalika kimataifa katika kipindi cha muda mfupi, muda wa kati pamoja na muda mrefu. Na Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mafanikio ya utekelezaji wa mpango, kama unavyofahamu, serikali imekuwa ikitekeleza Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 kupitia Mpango wa Maendeleo ya Taifa mwaka 2022-2023 ambao ni wa pili katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa kwa mwaka 2021-2022, 2025-2026 wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Utekelezaji wa mpango huu umekuwa na mafanikio makubwa kutokana na uongozi mahiri wa rais wa serikali chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baadhi ya mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha Julai 2022 hadi Aprili 2023 katika sekta mbalimbali ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa reli, kuendelea kwa ujenzi wa njia ya reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa ambapo kipande cha Dar es Salaam Morogoro kilomita 300 utekelezaji wake umeshafikia asilimia 98.14. Kipande cha Morogoro Makutupora utekelezaji wake umeshafikia asilimia 93.83. Na ujenzi katika kipande cha Tabora Isaka ambapo utekelezaji wake umeshafikia asilimia 2.39. Ujenzi kipande cha Mwanza Isaka umeshafikia asilimia 31.07. Aidha, mafanikio mengine yaliyopatikana ni pamoja na kukamilika kwa ununuzi wa mabehewa 22 ya abiria kwa ajili ya reli ya kati, kukamilika kwa ukarabati wa mabehewa 52 ya mizigo, mabehewa 6 ya abiria na kuanza kwa huduma katika reli ya kati. Kwa upande wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, utekelezaji wa mradi kwa ujumla umeshafikia zaidi ya asilimia 86.89, ambapo ujenzi wa handaki la kuchepusha maji na ujenzi wa kingo ndogo za juu chini umekamilika, juu na chini umeshakamilika. Aidha, ujenzi wa ukuta wa bwawa kuu umefikia asilimia 94.85. Handaki la kupelekea maji kwenye mitambo umeshafikia asilimia 99.08. Jengo la mitambo, kituo cha kupokea na kusafirisha umeme asilimia 98.87. Kingo saidizi za kuzuia maji yasitoroke asilimia 84.47. Vile vile zoezi la ujazaji maji katika bwawa linaendelea ambapo ndani ya hadi tarehe 23 Mei kimo cha maji ya bwawa kimefikia mita 160.5 moja ambapo kinaweza kuzalisha umeme na kiwango cha chini cha maji kinatakiwa kufikia mita 163 kutoka usawa wa bahari. Kwa upande wa uboreshaji wa shirika la ndege kumefanyika kwa sehemu ya malipo ya ununuzi wa ndege 4 ambazo ni ndege moja aina ya Boeing 767-300F ya mizigo iliyowasili tarehe 3 Juni na ndege 2 aina ya Boeing 737-9 Max zinazotarajiwa kuwasili Agosti 2023 na Disemba 2023. Ndege moja aina ya Boeing 787-8 Dreamliner inatarajiwa kuwasili Februari 2024. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa kuboresha usafiri na usafirishaji wa abiria na mizigo katika maziwa makuu, tunaendelea na ujenzi wa meli mpya MV Mwanza hapa kazi tu yenye uwezo wa kubeba abiria 1200 hadi tani 400 za mizigo.
Kwa upande wa uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam, tunaendelea na zoezi la uchimbaji na upanuzi wa lango la kuingilia meli na eneo la kugeuzia meli hadi kufikia kina cha mita 15.5 ambapo utekelezaji wake umefikia 96%. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa TARURA, utengenezaji wa barabara vijijini na mijini zinazosimamiwa na TARURA, jumla ya kilomita 163.83 za lami zimejengwa na jumla ya kilomita 4724.15 za changarawe zimejengwa na madaraja 75 na makalavati 95 yamejengwa. Aidha, barabara zenye urefu wa kilomita 14826.35 tayari zimefanyiwa matengenezo. Kwa upande wa huduma za afya, serikali imeendelea kuboresha huduma za kibingwa hapa nchini, lengo ikiwa ni kurahisisha upatikanaji wake, ambapo jumla ya wagonjwa 25 wamepatiwa huduma za upandikizaji wa uroto katika hospitali za Muhimbili pamoja na Benjamin Mkapa. Upatikanaji wa huduma hizi ni hapa nchini umepunguza gharama na kufuata huduma nje kutoka shilingi milioni 250 hadi kufikia shilingi milioni 70, sawa na punguzo la 72%. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa elimu, mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kuendelea na utekelezaji wa programu ya elimu ya msingi bila malipo, elimu ya sekondari bila malipo, ada pamoja na bila ada pamoja na jumla ya shilingi bilioni 295.3 tayari zimeshatolewa. Kutolewa kwa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 652.1 kwa wanafunzi 202,877 wa elimu ya juu. Mafanikio mengine ni kukamilika kwa ujenzi wa madarasa 8,000 ya shule za sekondari katika mikoa 26 ya Tanzania bara, kuendelea na ukamilishaji wa madarasa 1,072 ya shule kongwe za msingi, kuendelea na ukamilishaji wa maboma 809 ya madarasa katika shule za msingi, kuendelea na ukamilishaji wa vyumba 271 vya maabara za sayansi katika shule za sekondari na kuendelea na ukarabati na ujenzi wa vyuo 14 vya maendeleo ya wananchi, yani FDCs na vyuo vikuu. Kwa upande wa maji vijijini na mijini, hali ya upatikanaji wa maji nchini imeendelea kuimarika, ambapo kwa upande wa vijijini wastani wa upatikanaji wa maji umefikia 77.0% kwa mwaka 2022 ikilinganishwa na 70.1% kwa mwaka 2020. Kwa upande wa kilimo, mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kuzalishwa na kusambazwa kwa tani 1,004 za mbegu bora za ruzuku za alizeti kwa wakulima kwa wilaya 39 za mikoa ya Dodoma, Kagera, Mbeya, Mwanza na Singida. Kuzalishwa na kusambazwa kwa tani 80 za mbegu bora za ruzuku za ngano katika halmashauri za wilaya Makete. Kutolewa na kusambazwa kwa tani 449,795 za mbolea za ruzuku kwa wakulima katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa upande wa mifugo, mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kukamilika kwa ujenzi wa majosho 97 na kuendelea na ujenzi wa majosho 160 kwenye mamlaka 83 za serikali za mitaa, kununuliwa kwa lita 52,560 za dawa za kuogeshea mifugo kwa ajili ya majosho 2644 na kusambazwa kwenye mashamba ya wizara na taasisi zake, na kuwezesha upatikanaji na usambazaji wa chanjo kwa mifugo dozi 679,679,827,610. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa uvuvi mafanikio yaliyopatikana ni kuendelea kwa ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa Masoko kule Lindi, ambapo usanifu wa kina umekamilika na kuanza uchimbaji na kuendelea na taratibu za ununuzi wa meli mbili za uvuvi Bahari Kuu zenye vifaa vya kisasa. Mafanikio mengine ni kukamilika kwa ujenzi wa maabara ya utafiti wa uvuvi katika kituo cha Tafiri Dar es Salaam na kukamilika kwa ukarabati wa mabwawa makubwa matatu na madogo 6 katika kituo cha Rubangwe Geita, kuendelea na ujenzi wa mashamba ya darasa 6 ya ufugaji wa samaki katika halmashauri za wilaya ya Kongwa, Iringa, Njombe, Songea, Tandahimba na Ruangwa. Kwa upande wa madini, mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kusainiwa kwa mikataba ya uchimbaji mikubwa na kati kwa madini muhimu na madini mkakati na makampuni matatu kutoka Australia yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 667. Mafanikio mengine ni ununuzi wa mawe mawili makubwa ya madini ya Tanzanite yenye jumla ya uzito wa kilo 5.22 Kutoka katika wachimbaji wadogo yenye thamani ya shilingi bilioni 2.24. Kwa upande wa TEHAMA, habari na mawasiliano, mafanikio yaliyopatikana ni kukamilika kwa upembuzi yakinifu wa ujenzi mpya wa kilomita 1600 za mkongo wa taifa wa mawasiliano na vituo 15 vya kutolea huduma ya mkongo, kuendelea kwa ujenzi wa njia mpya za mkongo wa taifa na mawasiliano na jumla ya kilomita 4442 kukamilika. Kwa upande wa maliasili na utalii, baadhi ya mafanikio yaliyopatikana ni kuimarishwa kwa miundombinu ya utalii ndani ya hifadhi na kutangazwa vivutio vya utalii kupitia programu maalum ya Tanzania The Royal Tour, ambayo imewezesha kuwepo kwa ongezeko la idadi ya watalii hapa ndani na wa kimataifa wanaotembelea hifadhi zetu. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa uwekezaji, viwanda na biashara, serikali imeendelea na juhudi mbalimbali za kuhamasisha na kuvutia uwekezaji nchini kwa kufanya mapitio ya sera mbalimbali ikiwemo kutungwa kwa sheria ya uwekezaji Tanzania mwaka 2022 na kuendelea na uwekezaji wa miundombinu wezeshi katika maeneo maalum ya uwekezaji na kushiriki makongamano mbalimbali ya kuwezesha yaliyofanyika ndani na nje ya nchi. Mafanikio mengine yaliyopatikana ni kusajiliwa kwa miradi mitano katika vituo vya mauzo nje yenye thamani ya dola za Marekani milioni 15.6 inayotarajiwa kuchangia mauzo ya nje yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 12.6 na kuzalisha ajira zaidi ya 1247 na kukamilika kwa usimikaji wa mifumo katika dirisha moja la kutolea huduma. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa utawala bora na utawala wa sheria, baadhi ya mambo ya mafanikio yaliyopatikana ni katika kuhakikisha kuwa utawala bora na utawala wa sheria unaendelea kushamiri hapa nchini. Serikali imeendelea kuimarisha mifumo na miundombinu ya kitaasisi na utoaji haki kwa uwazi na uwajibikaji katika sekta ya utumishi wa umma. Mafanikio mengine yaliyopatikana ni pamoja na kukamilika kwa ujenzi wa mahakama katika wilaya ya Manyoni, kuendelea na ujenzi wa mahakama katika wilaya ya Liwale ambapo utekelezaji wake umeshafikia zaidi ya 70%, Kwimba zaidi ya 80%, Ulanga zaidi ya 35% na kuendelea na ujenzi wa mahakama za mwanzo 9 ambapo mahakama ya mwanzo Madale utekelezaji wake umeshafikia zaidi ya 75%, Kinesi Rorya 99%, Mahenge Kilolo 97%, Loilo Ludewa 80%, Newala 75%, Usevya kule Mlele 95%, Nyakimbili kule Bukoba 90%, Kabanga kule Ngara 80%, Mlimba kule Mangula na Morogoro 80%, na mengine ni kukamilika kwa majengo ya Mahakama Kuu Tabora, Mahakama Kuu Divisheni ya Kazi na kuendelea na awamu ya pili ya ujenzi wa majengo ya wizara katika mji wa serikali hapa Dodoma. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa utamaduni, sanaa na michezo, baadhi ya mafanikio ni kutolewa mikopo kwa awamu mbili yenye thamani ya shilingi bilioni 1.07 kwa wasanii wadau 45 katika tasnia ya utamaduni na sanaa. Aidha, serikali imeratibu matamasha mbalimbali yenye lengo la kudumisha urithi wa Tanzania. Baadhi ya mafanikio mengine ambayo yamepatikana ni pamoja na timu ya mpira wa miguu ya watu wenye ulemavu Tembo Warriors ilifanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali kombe la dunia kwa watu wenye ulemavu na kuiweka nchi yetu kwenye orodha timu 10 bora za duniani, na timu za taifa za wanawake Serengeti Girls kushiriki fainali ya kombe la dunia nchini India na kufika hatua ya robo fainali mwezi Oktoba 2022. Mafanikio mengine yaliyopatikana ni pamoja na nchi kuwa mwenyeji wa mkutano mkuu wa 44 shirikisho la mpira wa miguu CAF ambayo imefanyika hapa nchini. Mafanikio mengine yaliyopatikana kwa namna ya pekee kabisa, napenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi zake alizoziweka katika kuhamasisha timu zetu katika michezo ya kimataifa kwa kununua kila goli linalofungwa na timu zetu zinapokuwa katika mashindano ya kimataifa, ambapo kutokana na juhudi hizo timu ya Simba imepata shilingi milioni 55 na timu ya Yanga imepata shilingi milioni 135. Yanga oye! Vile vile napenda kutoa pongezi kwa klabu ya Simba kwa kuendelea kufanya vizuri kimataifa, ambapo imefika hatua ya robo fainali katika michuano ya klabu bingwa.
Aidha, kwa kipekee kabisa napenda kuipongeza timu ya Yanga kwa kufika hatua ya fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika, pamoja na kutoa mfungaji bora na kipa bora. Mfungaji bora alikuwa Mayele na kipa bora alikuwa Diarra. Hakika timu ya Simba mna mengi pia kujifunza kutoka timu ya Yanga, na timu zingine zijifunze ili mwaka kesho tuwe na timu nyingi zinazofanya vizuri kama Simba na Yanga walivyofanya mwaka huu. Maelezo ya kina kuhusu mafanikio ya utekelezaji wa mpango yanapatikana katika kitabu cha mpango sura ya pili. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa kuwa mchakato wa maandalizi ya Dira ya Taifa 2050 ilizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango tarehe 3 Aprili mwaka 2023 hapa Dodoma. Aidha, serikali imepanga kufikia makundi yote ya wadau katika zoezi la ukusanyaji wa maoni ili kuhakikisha dira inakuwa na maono jumuishi. Nitumie fursa hii kulifahamisha bunge lako tukufu kuwa maandalizi ya Dira 2050 yatahusisha tathmini ya utekelezaji wa Dira 2025, ambapo matokeo ya tathmini hiyo yataweka msingi wa maandalizi ya Dira 2050. Hivyo naomba kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa maandalizi ya dira bora kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo yatategemea ushiriki mkubwa na maoni ya waheshimiwa wabunge na Watanzania wote, ikijumuisha wale waishio nje kwa maana ya diaspora na washirika wetu wa maendeleo. Hivyo usisite kutoa maoni yako pale utakapohitajika kufanya hivyo. Mheshimiwa Spika, mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2023-2024 ni watatu katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, yani 2021-2022 hadi 2025-2026, wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Mpango umeandaliwa kwa kuzingatia Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025, mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2023 na sera na mikakati mbalimbali ya kisekta, kikanda, kimataifa, zikiwemo dira ya maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki 2050, dira ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika 2050, ajenda 2063 ya maendeleo ya Afrika na malengo endelevu 2030. Malengo na shabaha za uchumi jumla kwa mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, malengo hayo ya ukuzaji wa uchumi katika kipindi cha 2023 2024 ni kama ifuatavyo: ukuaji wa pato halisi la taifa kufikia asilimia 5.2 kwa mwaka 2023 kutoka asilimia 4.7 kwa mwaka 2022. Mfumuko wa bei kubaki kwenye wigo wa tarakimu moja ya wastani wa asilimia 3 hadi 7 katika kipindi cha muda wa kati. Mapato ya ndani kufikia asilimia 14.9 ya pato la taifa kwa mwaka 2023-2024 kutoka asilimia 14.4 kwa mwaka 2022-2023. Mapato ya kodi kufikia asilimia 12 ya pato la taifa na matarajio kutoka matarajio ya asilimia 11.5 kwa mwaka 2022-2023. Nakisi ya bajeti kuwa chini ya asilimia 3 ya pato la taifa, na mwisho kuwa na akiba ya fedha za kigeni kiwango cha kukidhi uagizaji wa bidhaa usiopungua miezi 4. Misingi itakayozingatiwa katika mpango wa maendeleo ya taifa 2023-2024 ni kama ifuatavyo: kuongezeka kwa ushiriki wa sekta binafsi kwenye shughuli za uwekezaji na biashara, kuendelea kuhimili athari za majanga asilia na yasiyo asilia, kuendelea kuhimili athari zitokanazo na kushuka kwa uchumi wa dunia, kuendelea kuimarika kwa utoshelevu wa chakula, uwepo wa amani, usalama, umoja na utulivu ndani ya nchi yetu na nchi jirani, kuendelea kuimarika kwa viashiria vya ustawi wa jamii. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023-2024 serikali itaendelea na utekelezaji wa miradi ya kielelezo. Miradi hiyo ni ujenzi wa reli ya kisasa yani SGR, mradi mkuu wa umeme wa maji wa Mwalimu Julius Nyerere, shirika la ndege, kuboresha shirika la ndege ATCL, kuchakata na kusindika gesi asilia ya kimiminika LNG Lindi, kufua umeme wa maji Ruhuji na Rumakali kule Njombe, daraja la JPM kule Kigogo Busisi, ujenzi wa barabara na madaraja makubwa, kanda maalum za kiuchumi ikiwemo maeneo maalum ya uwekezaji Bagamoyo, na programu ya kuendeleza Ujuzi adimu. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani, huduma mbalimbali katika kukuza sekta za uzalishaji zikiwemo kilimo, mifugo, uvuvi zitaendelea kutekelezwa. Miradi hiyo ni pamoja na programu za kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili pamoja na miradi ya kuimarisha miundombinu. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022-2024 miradi mikubwa ambayo ipo katika maandalizi ya kutekelezwa kwa utaratibu wa PPP ni pamoja na kuzalisha umeme kwa kutumia nishati ya jua katika mikoa ya Dodoma kule Zuzu, Singida kule Manyoni, Kilimanjaro kule Same, miradi ya uzalishaji wa umeme kwa kutumia maji kule Ruhuji, Rumakali, mradi wa miundombinu wa kusambaza gesi katika mikoa ya Dar es Salaam, Lindi, Mtwara pamoja na mradi wa kusafirisha umeme Tanzania kwenda Malawi. Mheshimiwa Spika, miradi mingine ni ya reli ya Dar es Salaam, reli ya Mtwara, Mbamba Bay, uendeshaji wa reli, uendeshaji wa barabara ya haraka yani expressway kutoka Kibaha kwenda Morogoro pamoja na maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia umuhimu wa ubia kati ya serikali na sekta binafsi, serikali inaendelea na hatua za mwisho za utekelezaji wa matakwa ya kisheria kwa upande wa serikali na sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mpango unaweza kuathiriwa na vihatarishi vya ndani na nje. Vihatarishi hivyo ni pamoja na mabadiliko ya viwango vya riba na mikopo katika soko la ndani na nje, uharibifu wa mazingira kutokana na shughuli za kibinadamu, migogoro na hali ya siasa inayoendelea katika nchi jirani, kikanda pamoja na kimataifa, ambayo inaweza ikaongeza kasi ya mabadiliko ya teknolojia. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa ugharamiaji wa mpango, katika mwaka 2023-2024 serikali imetenga shilingi bilioni 14,077.2 kwa ajili ya kugharamia shughuli mbalimbali za maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 10,795.1 sawa na asilimia 77.0 ya bajeti ya maendeleo ni fedha za ndani na shilingi bilioni 3,282.1 sawa na asilimia 23 ni bajeti ya maendeleo ni fedha za nje. Fedha hizi zitakusanywa kutoka katika mapato ya kodi na yasiyo ya kodi, misaada na mikopo nafuu, mikopo ya ndani na mikopo ya nje yenye masharti ya kibiashara. Aidha, serikali itaendelea kushirikiana na sekta binafsi katika kutekeleza miradi ya maendeleo ikiwemo utaratibu huo wa PPP. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza hapo awali, mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2023-2024 ni watatu katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano, yani 2021 2022, 2025 26, wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Utekelezaji wa mpango utaendelea kuimarisha mahusiano ya kisiasa, ulinzi, diplomasia ya uchumi na nchi nyingine, na kuendelea kutekeleza kasi ya miradi ya maendeleo, kuchochea uwekezaji viwandani hususan kwa kutumia rasilimali watu na malighafi zinazopatikana kwa wingi hapa nchini ikiwemo mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi, madini, misitu na gesi asilia, kuimarisha viashiria vya uchumi jumla, kuboresha mazingira ya uwekezaji viwandani ikiwemo kuimarisha majadiliano na wawekezaji wa ndani na nje, pamoja na kuendelea na mashirikiano na sekta binafsi katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Serikali itaendelea kutekeleza miradi ya kielelezo na ya kimkakati, kuimarisha sekta za uzalishaji ili kutoa mchango katika ukuaji wa uchumi, kufungua fursa zaidi za ajira na maendeleo ya watu, kuboresha upatikanaji wa utoaji huduma bora kwa wananchi zikiwemo huduma za afya, elimu, umeme, maji safi na maji na salama mijini na vijijini, pamoja na kuimarisha miundombinu wezeshi ya uwekezaji na biashara kwa ajili ya masoko ya kimataifa hususani kwa nchi jirani. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea na jitihada za kukabiliana na athari za majanga mbalimbali ya asili na yasiyo ya asili yakiwemo mabadiliko ya tabia nchi, magonjwa pamoja na vita. Aidha, tutaendelea kuimarisha utekelezaji kwa kuweka mipango madhubuti ya kupunguza athari zitokanazo na vita inayoendelea kule Urusi na Ukraine. Na katika kuhitimisha, kwa niaba ya serikali Naomba kutumia fursa hii kuwashukuru wadau wote wa maendeleo wakiwemo waheshimiwa wabunge, washirika wa maendeleo, taasisi za elimu na tafiti, taasisi za dini, sekta binafsi, asasi za kiraia, wananchi wote kwa namna walivyojitoa na kushiriki kikamilifu katika hatua mbalimbali za utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kuimarisha uchumi wa taifa letu. Wadau hao wamekuwa na mchango mkubwa katika kutekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa msingi huo, ninawaomba na kuwasihi wadau wote waendelee kushirikiana na serikali yetu inayoongozwa na Rais shupavu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kipekee kabisa niwashukuru mawaziri wenzangu, naibu mawaziri, makatibu wakuu wa wizara zote, viongozi wote wa sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa, wakuu wa idara zinazojitegemea, wakala na taasisi za serikali, mashirika ya umma kwa ushirikiano wao katika maandalizi ya taarifa ya hali ya uchumi kwa mwaka 2022 na mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka 2024. Aidha, hotuba hii isingeweza kukamilika bila jitihada kubwa zilizofanywa na watumishi wote wa Wizara ya Fedha na Mipango. Hivyo kwa dhati ya nafsi yangu naomba nitoe shukrani za dhati kipekee kwa Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande, Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, Naibu Waziri wa Viwango, Naibu Waziri wa Viwango vya Wizara ya Fedha, na kupongeza sana, pamoja na watendaji wote wa Wizara ya Fedha na taasisi zilizo chini ya wizara wakiongozwa na Katibu Mkuu bingwa kabisa wa uchumi Dr. Natu El-Maamry Mwamba kwa kujitoa usiku na mchana kukamilisha kwa wakati na kwa ubora taarifa ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2022 na mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2023 2024. Mheshimiwa Spika, mwisho lakini si kwa umuhimu, napenda kuwashukuru waheshimiwa wabunge na wananchi wote kwa ujumla kwa kutenga muda wao kusikiliza. Aidha, napenda kuwataarifu wabunge wote kuwa hotuba hii pia ipo katika vitabu pamoja na vitabu vya taarifa ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2022 na mpango wa maendeleo kwa mwaka 2023 2024 vinapatikana katika tovuti ya Wizara ya Fedha na Mipango ambayo ni www.mof.go.tz. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya, naomba sasa bunge lako tukufu lipokee na kujadili taarifa ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2022 na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2023 2024. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri.